Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo tuko wilaya ya Ilala ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mpogolo, mkuu wa wilaya, yeye pamoja na watumishi wote, ikiwemo mkurugenzi pamoja na watumishi wote. Tumekuja kwenye machinjio haya ambayo yalianza kujengwa muda kidogo tangu mwaka 2019, na ni machinjio ambayo ni ya kisasa, ni miongoni mwa machinjio bora kabisa kama itakamilika kama ilivyopangwa. Machinjio haya ndugu zangu yanagharimu si chini machinjio haya yana thamani ya si chini ya bilioni 19. Lakini so far mpaka sasa mkandarasi wetu au wakandarasi wetu wamekushalipwa fedha ya kuridhisha kuweza kukamilisha kazi hii. Hapa kilichobaki ni miundombinu midogo midogo, miundombinu kama ya kwa ajili ya cold rooms pamoja na miundombinu michache ambayo inafanya sasa ukamilishaji kwa ujumla wa machinjio haya. Machinjio kwa ujumla huwa ina package zake. Package yake ya kwanza huwa lazima angalau kuwepo na eneo kubwa ambalo unapokelea mifugo, na angalau hata kama kuna ng'ombe anaumwa, kwa ushauri wa madaktari wanaweza kukwambia ng'ombe hii au ng'ombe huyu anaweza kukaa baada ya siku 7 akapona. Kwa unapaswa kuwa na eneo hilo, ambapo machinjio yetu haya tunahitaji pia kuanza process hizo haraka ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na eneo ambalo linaweza lika-accommodate angalau hata ng'ombe 1000 kwa mjini, na kwa sio mbaya. Lakini machinjio haya ina uwezo kwa masaa 8 kuchinja ng'ombe 500. Na kama ni ng'ombe 500 maana yake ni ng'ombe wengi sana. Na kwa masaa 8 tena ina uwezo tena maana yake kushift angalau na tukapata ng'ombe 1000 kwa siku moja. Kwa hiyo ukiangalia ng'ombe mmoja ambaye anaweza kutozwa shilingi 20,000, maana yake mara 1000 tunapata mapato ambayo ndio yanaweza kusaidia kuendesha shughuli zote ambazo ziko katika machinjio haya. Shughuli za hapa kuna mambo ya umeme, kuna mambo ya utumishi, kuna mambo ya usafi, kuna mambo ya maji, lakini zaidi pia kuna mambo mengineyo ya kiufundi zaidi ambayo lazima pia yaingie, ambayo lazima pia yahitaji gharama. Na kwa mantiki hiyo, wananchi wa kata ya Vingunguti ambayo inaongozwa na ndugu yangu Mheshimiwa Kumbilamoto wamepata neema na baraka kubwa sana kwa ajili ya kupata machinjio haya. Maana yake watapata wageni wengi. Kwa ndio muda mwafaka pia kwa machinjio haya kuwepo hapa. Tunahitaji kuwa na guest, tunahitaji kuwa na lodge, tunahitaji kuwa na hoteli, tunahitaji pia kuwa na sehemu nzuri za vyakula. Kina mama lishe na kina mantilie wanahitaji pia kutumia fursa hii vizuri sana. Na kwa mantiki hiyo halmashauri itapata mapato, lakini wananchi wa hapa, maana yake ni mradi ambao utakuwa umestimulate kwa namna moja ama nyingine uchumi wa kikaya moja hapa chini. Kwa hiyo nitoe rai kwamba machinjio haya kwa wale wenzetu wanaohusika na ujenzi, hasa wenzetu pia wa shirika la nyumba, wahakikishe kwamba wanakamilisha ujenzi huu na kufunga vifaa vyao haraka iwezekanavyo, ili Mheshimiwa Rais atakapozuru hapa kwa ajili ya kuja kuzindua na masuala mengineyo kusiwe kuna dosari ya aina yoyote. Na jambo jingine ni watumishi. Bado kuna malalamiko kwamba kuna baadhi ya watumishi wamekuwa ni wala rushwa, na wakati fulani wanaweza kuzuia ng'ombe ambaye wakati fulani labda anaweza kuwa ni mzima, wao wakasema labda ni mbovu. Hasa haya tumeamua kuunda kamati ndogo ambayo kamati hii itachunguza masuala kadhaa, na moja ya jambo litakalochunguzwa ni mwenendo na uadilifu wa watumishi waliopo kwenye eneo hili. Hii ni moja ya hadidu ya rejea, lakini zitakuwepo pia na hadidu za rejea zingine. Na baada ya kukamilika kwa kamati hiyo ndogo ambayo itakuwa na watu mbalimbali, hiyo watu wa usalama, watu wa TAKUKURU, watu wa utumishi wa umma, wa mainjinia na watu wengine wengi, itatupatia majawabu ya miundombinu, ya namna ya uchinjaji na handling yake, lakini zaidi pia na mambo mengineyo. Kwa hiyo kwa ujumla ni ziara ambayo tunaiandaa kwa ajili sasa ya ziara kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye sasa ndiye aliyetoa mpaka sasa si chini karibu ya bilioni 11 plus ambazo zimekushalipwa mpaka sasa. Na kwa mantiki hiyo atahitaji majawabu ya fedha hizo zinafanya nini, zimefanya nini na zimekuwa na tija gani sasa kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi kwa ujumla wa Tanzania ambao wanaleta mifugo yao hapa. Hili ni soko liko Dar es Salaam, lakini wanaonufaika ni Tanzania nzima. Nyiwe mnakumbuka kwamba Dar es Salaam hatufugi ng'ombe, na kama tunafuga ng'ombe basi tunafuga pembezoni sana, lakini Dar es Salaam hatufugi ng'ombe, bali sisi ni soko la kwa wale wenzetu ambao wanafuga ng'ombe. Lazima kuwe kuna uhusiano wa karibu kati ya soko na bidhaa. Sisi Dar es Salaam ni soko, wenzetu wanaleta bidhaa, sisi tunafanya ununuzi. Kwa hayo ndio machache ambayo leo tumetembelea kwenye machinjio haya, na hayo ndio machache ya kushare nanyi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mstahiki Meya na Mkurugenzi wa Jiji, awali yote naomba nishukuru sana kwa ajili ya ugeni huu, na kimsingi niseme tulikuwa tuna hamu nao sana kwamba ukifika mahali hapa angalau sasa tutaona Ule mwanga mpana wa ukamilishaji wa huu mradi. Moja, tunashukuru kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutenga muda wake na kufika mahali hapa, na ametusikiliza vizuri, changamoto amezisikiliza na tayari ameshatuahidi kwamba sasa tunaenda kukamilisha huu mradi. Na yale mengine ambayo amezungumzwa, changamoto za kiwatumishi ambao tuko nao hapa, ndio tumezisikia, tulikuwa tunaendelea kuzifuatilia na tunaendelea kuziripoti, lakini pia tunaikaribisha hiyo kamati ili pia itusaidie tuweze kupata jawabu hasa na tuone tatizo litakuwa lilikuwa wapi, na hata wale ambao tutabainika labda kuna changamoto ni sawa wachukuliwe hatua kwa ajili ya kuboresha mradi wetu.